Miongoni mwa habari ambayo ina trendi sasa hivi kwenye kiwanda cha muziki duniani ni pamoja na habari ya mwanamuziki kutoka huko nchini Marekani, P Diddy, ambaye mpaka sasa hivi tunazungumzwa anashikiliwa na jeshi la polisi kutokana na makosa mbalimbali ambayo amekuwa akituhumiwa nayo. Sasa Master J ni mmoja kati ya waandaaji mashuhuri wa kongwe wa muziki hapa nchini Tanzania. Sasa alikuwa na mahojiano na moja kati ya chombo cha habari katika klipu hiyo hapo ambapo alikuwa anazungumzia kuhusiana na sakata hili la P Diddy, na miongoni mwa jambo ambalo anazungumza ni kumpongeza Diamond Platnumz ambaye ameonekana kuto kujihusisha na mambo ya wasanii wa nje hasa huyo P Diddy, na alikuwa akizungumza hivyo akimlinganisha Diamond Platnumz pamoja na Burna Boy kutoka nchini Nigeria ambaye inaonekana kuna clip zake alikuwa pamoja na msanii P Diddy. Sasa huyu hapa ni Master J.
Unajua Burna ukiangalia baada ya kuanza kujiattach na P Diddy, career yake ilishoot haraka sana. Sawa. Kwa hiyo huyo tunaweza tukamfikiria. Lakini na ukiangalia career ya msanii wetu imeshoot wapi? Tangia ameenda kwa wapi? Ni kawaida, yani ameendelea vile vile. Lakini Burna mimi naweza nikasema kabisa mtu kama Burna career yake ilibadilika sana. Baada ya yeye kuwa chini ya Diddy. Nakumbuka kabisa yeye ilitamkwa kabisa. Sawa, huyo tunaweza tukasema kama mwenzetu vipi? Au na wewe na yeye alipitia mambo hayo, lakini msanii wetu kaenda, karudi, ameendelea kufanya, career yake imeboost kwa Marekani. No. Kafight mwenyewe wimbo wake huwa sasa hivi hapa ndo unaona angalau amehit internationally, lakini sio kwa sababu kupitia mgongo wa nani? Hajawahi kuwa chini ya Diddy. Unajua hiyo ya Burna walikuwa na mkataba kabisa.
Alisimamia albamu yake moja.
Alisimamia albamu yake, ni vitu ambavyo viko wazi. Kwa hiyo yule sawa, wa kwetu hapana, lakini kwa sababu huyu wa kwetu ana haters, watu media nyingi za online zimeamua kuitumia kama clickbait. Umeelewa kwamba au na yeye alifanya. Sasa kama angefanywa hivyo, si career yake ingekuwa kama ya Burna? Tuongee tu, yani tutumie tu nani logic. Lakini his career has never changed. Haijawahi kubustika hata siku moja kwa ukule. Unaelewa? Kwa sababu ingekuwa hivyo basi huyu wa kwetu angekuwa level kama Tyla. Kwa sababu Tyla is definitely an industry plant.